Hodi.
Karibu.
Okay.
Kumbe shemu, karibu.
Asante, vipi?
Safi za siku.
Fresh mzima.
Mzima upo?
Mimi nipo, mbona nje? Toka nje basi.
Karibu.
Ndugu yangu nimemkuta kwanza.
Hapana.
Hayupo.
Ametoka asubuhi sana.
Vipi, ameenda mission?
Ulimpeleka kazini pakamshinda. Sasa hivi yupo huko anatembeza miguu yake.
Shemeji bwana, usifanye hiyo mizuko, mimi naogopa bwana.
Umeanza.
Mimi naogopa.
Sio unaogopa nini?
Sasa atatukuta yule.
Sasa unamwogopa wakati mimi ndo nimemweka ndani ya choo bana.
Shemeji bwana, bwana.
Bana twende. Kidogo tu.
Bwana usiniandue hivyo.
Bana kwani hutaki?
Bwana shemeji.
Kwani hutaki?
Eh?
Twende bana.
Wapi? Huko.
Ndio huko ndipo ndani. Twende bana.
Ananipeleka ndani. Mimi naenda tu. Mimi naenda.
Twende bana.
Ndio. Kama nilivyokuelekeza ndugu yangu, yani hilo gauni ni la binti yangu. Yani siku ya harusi nataka apendeze, yani kila mtu ajue kwamba binti wa James anaolewa. Yani kama nilivyokuambia, yani nataka harusi ya binti yangu iwe yani kubwa, si unajua? Kama nilivyokuambia, yani ndio hivyo, yani gauni liwe zuri, yani apendeze. Nadhani tumeelewana. Kuna kingine? Hakuna. Sasa shoneni vibaya hilo gauni ndugu yangu, utavaa wewe, maana nimetoa mapesa mingi sana. Basi tutaonana baadaye ndugu yangu, nitakuja hapo kulicheki. Asante, nashukuru. Sawa.
Kwa hiyo mume wangu upo serious kabisa na hili swala.
Sasa ulikuwa unatakaje labda?
Kwa hiyo mimi nakuuliza kwa ustaarabu unajibu dharau. Hivyo mwanaume una nini wewe eti?
Kwani vipi mke wangu? Eh? Ngoja nikwambie, yule ndo binti yangu mimi. Yule anaolewa. Sasa hataki anaolewa, sitaki anaolewa, ndo nimesema. Msitake kuniletea ujinga. Mimi ndo baba, nimeamua. Hamna mtu anaweza akanisumbua.
Sasa hivi ukipigiwa simu upokei, ukitumia meseji ujibu. Shida nini? Eh?
Sasa hivi mimi nakaribia kwa mke wa mtu. Kwa mambo ya simu sijui nini sina. Kwanza mjomba wangu amechukua kila kitu. Sema tu ndio hivyo, hapa nilikuwa nafuatilia mambo yangu ya chuo ndo tumekutana hapa njiani. Ndio hivyo.
Hapo ukiwa unaongea na mimi neno mke wa mtu sitaki kulisikia. Si umenielewa? Hivi unaona kabisa kwamba ukiolewa kwamba ndio utakuwa huru, eh? Sikufichi Nei, yaani unajaribia pakubwa sana. Yaani ndio unaenda kujifunga.
Sasa naiharibia nini? Wakati mimi ndo napenda. Kwanza umemwona mume wangu. Ni handsome hatari. Yaani ukimwona mwenyewe utasema kweli Neema amepata. Kwanza nimekosea. Yaani sasa hivi siitwi Neema wala Nei. Nimebadilisha mpaka jina. Naitwa Neira. Huko baba. Yaani na furaha hatari. I wish siku ambayo naolewa. Ah.
Da, maskini wewe. Yaani ndio umeharibu kila kitu. Umebadilisha mpaka dini. Da! Unaenda kuharibikiwa kiukweli. Ndio unaitwa nani?
Naitwa Neira.
Neila.
Mm.
Ah, kweli wamekuweza. Na huyo mpenzi wako kweli amejua kukuloga. Yaani Nei umelogwa. Yaani hizi sio akili zako kiukweli. Mimi sikufichi. Yaani Nei umelogwa.
Baba, siitwi Nei, naitwa Neira. Eh.
Ah, kweli. Kweli wamekuweza Nei. Yaani Nei. Neila.
Mm. Sasa sikia baba. Mimi ngoja niwahi nyumbani, maana mjomba wangu namjua mwenyewe, akiniona sipo pale, anaweza akampigia mume wangu. Nikasababisha nisiolewe. Kwa hiyo. Sawa.
Haya bwana.
Kwa hiyo.
Salimie mume wako.
Haya, usijali.
Neila. Na dini umebadilisha dada. Kia Mungu kweli umelogwa. Nei umelogwa. Ka.
Hivi Chibu mpenzi wangu, mbona nakupigia simu upokei?
Mpenzi wangu, we mwenyewe unajua kabisa mimi kazi zangu ninazozifanya. Kuna muda sitaki kabisa kuwa bize na simu. Ndio maana uliona kimya kabisa na nimeshindwa kupokea simu zako. Nisamehe kwa hilo mpenzi wangu.
Okay, sawa. Sasa sikia, mimi nilikuwa na shida.
Shida gani tena mpenzi wangu?
Mamangu anaumwa na yuko hospitali, inahitajika kama 150,000. Nimepambana, nimepata 50,000. Nilikuwa naomba unisaidie 100,000.
Mpenzi wangu, 100,000?
Ndio.
Sasa inahitajika lini hiyo 100,000?
Hata leo kama unayo mpenzi wangu, naomba unisaidie.
Yaani kiukweli umenishtukiza sana. Na tupo unajua kabisa kuwa mimi kazini kidogo saizi kazi zishasimama. Eh? Sasa sijui tunafanyaje? Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Kuna mshikaji wangu mimi alinicheki. Alinipa mchongo. Kwa hiyo wewe usiwaze. Ngoja tupambane katika hizi siku ngapi hizi ili tujue tunamaliza vipi hii shida. Au unasemaje mpenzi wangu?
Sawa, nitashukuru sana mpenzi wangu kama utanisaidia.
Usiwaze mpenzi wangu. Wewe sikilizia tu michongo yangu mimi kikaa sawa, mambo yote yataisha mpenzi wangu. Au unasemaje? Mimi ngoja nikusindikize ili uende ukamwangalie mama. Au unasemaje mpenzi?
Mdogo wangu bwana, mimi nilikuwa naomba unisamehe tu, maana kuna majukumu yamenibana, yamenikaba sana. Kwa ndio maana nikashindwa kufika kwa wakati.
Kikubwa sister, upo na mimi, basi hamna shida. Cha msingi tu tushirikiane kuendesha hili jambo vizuri zaidi. Na imani nikiwa na wewe jambo litaenda safi kabisa.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Sasa mmepanga ni lini itakuwa?
Tulipanga na Brother Maebo na Uncle Osman, maana pia yupo kwenye hili jambo, kwamba tarehe 28 mwezi wa 9 inshallah jambo litafanikiwa. Lakini kwa sababu wewe upo sasa hivi, na imani tutaweza tukalipanga vizuri zaidi ili tuweze kuendesha salama kabisa, liwe la furaha, kwa sababu nahitaji kuoa, nahitaji niitwe mume na mimi. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikiwa na dadangu kama wewe najiona faraja kwangu mimi, nafurahi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba sana tushirikiane kwenye hili jambo dada. Nisaidie, mimi ni mdogo wako. Kumbuka mimi nyumbani ndo ninaoa, ndo mtu wa mwisho kuoa. Kwa hiyo sister, I want your support because it is important in my life.
Sawa mdogo wangu, basi hilo limeisha, haina tabu. Mimi nishafika, haina shida kabisa.
Basi sawa sister, naona labda ungeenda kama uweza kuchukua hata kinywaji tukapata tukanywa kidogo, mambo mengine yakaenda safi kabisa. Maana tumeongea muda mrefu sana.
Sawa mdogo wangu, haina tabu. Sawa.
Basi achukua kinywaji sister.
Haya mdogo wangu.
Ah, sawa. Sawa sister, angalia vitu vizuri.
Karibu.
Asante, nilikuwa nahitaji juisi.
Juisi.
Yeah, ya chungwa.
Juisi gani? Ya chungwa. Ya baridi ya moto?
Ya baridi. Mbili.
Mbili.
Sister, samani.
Mimi
Yeah, samani ndio hiyo hapo. Mambo dada, mzima wewe?
niko poa, si wewe?
Mimi niko poa.
Niambie.
Safi, umependeza dada yangu.
Asante.
Pendeza sana kwa kweli.
Asante.
Alafu isitoshe uko vizuri.
Nashukuru.
Samani lakini
Bila samani.
unajua umependeza sana dada yangu.
Asante.
Pendeza sana kwa kweli yani.
Asante sana.
Alafu unaonekana ni mkarimu sana.
Kawaida.
Zamani kwa hapa hata tubadilishane mawasiliano, muda mwingine ndio unajua tena binadamu sisi.
Namba yangu ya nini kaka? Maana ndio kwanza nimekuona tu hapa jamani.
Si unajua sisi binadamu, alafu isitoshe kuna matatizo. Pia sisi sio milima, tunakutana. Kwa hiyo tunabadilishana mawazo kimtindo. Si unajua tena sisi binadamu jamani.
Sasa ndio yani hapa tu nikupe namba.
Haya liwezekano leo lisingoje kesho.
Okay, sawa, leta nikupe.
Ni sefu nani?
Save gift.
Oh, jina zuri eh?
Asante.
Jamani, mashallah mtoto wewe. Basi sawa, mimi nitakucheki Gift.
Poa, nashukuru.
Da? Mungu anipe nini mie? Mtoto kanona, yani mtoto da. Acha, hata Viola tuponye yupo hivi. Dada, niongeze nyingine.
Da sister, mbona umechelewa sana? Au kuna foleni hapo grocery?
Yaani, si unajua tena hapo kulivyo.
Ah, maana ni muda mrefu umetumia mpaka unajua nimechoka kabisa. Nashangaa sister, vipi mpaka saa hizi?
Ya, ni kweli mdogo wangu, hapo kulikuwa kuna foleni kidogo ndio maana nimechelewa. Lakini usijali, tupate kinywaji.
Basi sawa sister. Kuwa na mimi bwana.
Sawa, usijali mdogo wangu.
Mimi ndo mdogo wako pekee.
Kuwa na amani.
Sawa sister.
Sawa, usijali mdogo wangu.
Sawa, karibu tu mama.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Sawa.
Alazimishwi kupenda mtu asipopapenda, alazimishwi kuacha mtu anapopapenda. Maana moyo ni kidonda, ukipenda umependa. Maana moyo ni kidonda, ukipenda umependa. Hata dini inasema. Mwanangu huyo vipi tena?
Bi mkubwa.
Mbona mafurushi sielewi?
Mwanao huyu.
We mbona siamini mie?
Ah, ndio hivyo bi mkubwa, si unajua tena mwanao anapambana.
Huyu mwanangu mia sie.
Huyo mwanao huyo bi mkubwa.
Yeye yuko wapi?
Ah, yeye kidogo kabana na kazi kazi kidogo ndo maana hajafika hapa.
Yaani ina maana kupotea kote huku matokeo ndo haya.
Ndo kama unavyoona bi mkubwa.
Lakini sasa sikia nikwambie mwanangu.
Ndio.
Hebu mwambie naye aje, mbona nimemmisi hivi?
Atakuja tu bi mkubwa hapa. Si unajua wewe usiwaze pilika pilika tu za mwanao hizo. Ila ndo kama unavyoona mazingira ndo kama hayo. Wewe usiwaze bi mkubwa.
Ila nimefurahi sana jamani. Mwanangu kanikumbuka. Sema nini? Mwambie aje bwana, nimemkumbuka sana mwanangu.
Ah, atakuja bi mkubwa.
Anakuja lini? Naomba umuhimize arudi nyumbani.
Ah, mimi nitamwambia. Sema bi mkubwa nina kiu mwanao.
Una kiu?
Ah, niletea hata maji bwana.
Una kiu ya nini? Ushaanza hivyo.
Hamna bi mkubwa.
Nipishe mie.
Bi mkubwa huyu. Ah, bi mkubwa huyu. Ndio hivyo bwana bi mkubwa wangu bwana. Da. Acha tupambane kwa ajili yake, tutafanyaje sisi ndo watoto zake.
Haya, maji haya hapo mwanangu.
Ah, bi mkubwa wangu huyo. Ah.
Umenifurahisha sana jamani.
Sasa sikia bi mkubwa. Mitupu soon kuna kitu nitakuletea bi mkubwa. Yaani jamani, yani bonge la surprise.
Wewe tena.
Ja, wewe tena bi mkubwa?
Mtaniua kwa hizo surprise wanangu. Mmepanga kunifurahisha mama yenu.
Ah, sasa tumebadilika bi mkubwa, huu ni tushaachana nao wanao.
Sawa, naisubiri hiyo surprise mwanangu.
Basi hilo limeisha, shika haya maji yako haya bi mkubwa.
Hebu niache nifanye kazi zangu. Haya, sasa wewe unasubiri chakula unaondoka.
Chakula? Ah, mimi hata chakula sina shida nao, kanizingatia mwezi hiyo.
Haya.
Sasa Mr. Maebo, kama nilivyokuarifu hapo awali kwamba lile swala la kumbadilisha jini binti yangu limeshakamilika kila kitu na jina nimeshampatia, anaitwa Neila.
Neila, asalamu alaikum.
Welcome sana.
Heri. Ya, hili ndo jambo jema nilokuwa nalihitaji, limekamilika.
Ndio, ndio.
Ko Ni kufanya tu mchakato jambo liende.
Kila kitu kipo. Wala usiwaze Mr. Mike.
Usijali.
Karibuni sana.
Usijali.
Yeah.
Tutakuwa bega naye mpaka liishe hili jambo.
Sawa, usiwaze. Sasa fuatacho ni kumleta huyo bwana, sawa, akutane na binti yangu hapa ili waweze kuzungumza mambo mawili matatu, kila kitu kiendelee. Au unasemaje hapo mjomba?
Au bwana James, yani hilo ndo jambo ambalo nilikuwa nalihitaji na hilo ndio jambo la msingi ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda. Kinachofuata hapo ni kusema kijana wako na kijana wetu wakae pamoja kuyajenga ili wajue mbeleni anaokuja kujiri ni nini. Hivyo nikupe shukrani za dhati na uzidi kufanyia wepesi ili jambo lizidi kunoga. Si unajua mwenzako mimi nakaleka hamu kakuona sherehe ya mjomba wangu.
Usijali, tutakuwa bega na wewe mpaka jambo liishe.
Ehe. Hatutaweza kukuacha katika hili jambo.
Kweli.
Wewe kuwa huru.
Usijali, jambo litaisha, Mungu atajalia. Sasa Mr. James, acha sisi tukuache, kaendelee na mishe nyingine.
Ah, karibuni ndugu zangu. Wala msiwaze, karibuni kabisa hapa nyumbani, wala msiwaze ndugu zangu, karibuni sana.
Usijali, tutakuwa bega naye mpaka jambo liishe. Usijali, usijali. Haya.
Sasa mjomba, nashukuru bwana ndugu yangu.
Asa basi ndio ufanye kidogo, nataka bega kamoja kacheze.
Yeah. Kuna mambo kidogo yakinishindwa, wewe ni mzee mwenzangu, inabidi tuje tuyajadili, mambo yaende vizuri. Au unasemaje ndugu yangu?
Hilo limeisha. Sasa basi fanya basi na wewe pesi.
Nashukuru sana. Wala usiwaze, wepesi upo.
Acha kumzibia riski huyu kijana tena kaendelea kukaa ndani.
Wala usiwaze ndugu yangu.
Inabidi aje naye tuweke katika familia moja kule.
Limeisha hilo swala, niachie mimi.
Basi asante sana.
Nakushukuru sana, leo siwatoi.
Haya basi ngoja mimi niweze kuondoka.
Da, mke wangu. Umeona hii familia naenda kumwezesha binti yangu. Yaani ni wakarimu mpaka napenda. Ni wakisha kuja hapa nyumba inachangamka kabisa. Si umeona mwenyewe hapo au? Au nasema uongo mke wangu? Eh? Eti Nela binti. Yaani mimi naongea, wewe unaondoka. Ha! Na wewe pia. Kumbe leo ni moja. Sasa ndo nimeshaamua. Huyu anaolewa na ikiwezekana oleweni wote. Wajinga wakubwa nyinyi. Mnanisumbua sana kichwa. Ah. Hii familia. Familia inanitia mkusi mkubwa sana. Waolewe wote tu. Nimeshachoka. Kwanza chakula kipo tayari huko.
Abi mkubwa.
Abe.
Mama shikamoo.
Aba mwanangu, mjambo.
Tatu jambo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Vipi baba?
Sasa bi mkubwa, unakumbuka kuwa nilikwambia suni nitakuletea zawadi?
Eh?
Kwa hiyo nimekuletea mazingira ya bi mkubwa. Hebu icheki kae na kufaa.
We mwana, hii si simu hii.
Ndio manake.
Hafu si ndo simu za kisasa hizi tachi.
Yaani ndio hizo hizo bi mkubwa.
Kwa hiyo mwanangu nifanyeje?
Ah, wewe cheki cheki kae na kufaa hiyo bi mkubwa. Wewe cheki cheki bi mkubwa kae na kufaa. Si unajua na mimi nataka wewe uonekane bi mkubwa.
Ah, nitumie simu kubwa mama.
Jamaa, yaani ndio hivyo na wewe uswapuke bi mkubwa wangu.
Sawa, lakini sasa kwenye kutumia si lazima unielekeze.
Ah, sasa hayo mambo si yameisha. Mimi nitakuelekeza tukimalizana vipi kwani?
Hebu njoo kwanza.
Tayari bi mkubwa, wasiwasi hizo bi mkubwa ni bi mkubwa.
We mwanangu, simu haijaiva kweli.
Ah, bi mkubwa.
Sio kama umefanya mambo yako hayo, mimi mwenzio sitaki ujue.
Ushaanza bi mkubwa, mimi naiba vipi bi mkubwa? Hiyo mimi si unakuja nimekuja na mtu yule pale bi mkubwa ndo anauza yule bi mkubwa.
Kwa hiyo ndio ya kwake anao.
Yaani ndo ya kwake.
Yeye asijakaa amefanya mambo.
Oh, siwazi bi mkubwa yule ana shida. Kwa hiyo
Kaitwa wapi?
yeye sister yake. Yaani
We baba. Kwa hiyo sasa mwanangu, hii simu ya kwako wewe.
Simu ya sister hiyo hapo, sio kaniambia nimtafute mteja.
Ah. Bana, mimi sitaki majanga mzee.
Ah, hiyo ipo hakika hiyo bi mkubwa hiyo.
Au sio? Haya, sawa mwanangu, mimi itanifaa.
imekufaa kwa hiyo. Una uhakika bi mkubwa?
Itanifaa. Mimi itanifaa ina shida.
Basi hilo limeisha, ngoja mimi nimalizane na mwanangu.
Haya baba, nashukuru mwanangu.
Poa tu.
Haya.
Wewe mwanangu, simu uhakika, simu ya sister yako simu.
Simu ya sister yangu, yani simu ile utawala yani.
Oho, unanijua mimi akili zangu ujue.
Ile utawala mwanangu, yani ile masaa 24 yani.
Au sio? Basi baridi.
Uhakika hapo nyewe. Poa hapo.
Ah, Neila. Umefika saa ngapi?
Nimefika muda.
Da, kwangu leo maji yalikuwa hayatoki. Nikasema ngoja nikachote maji huko. Vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko fresh. Ba mpenzi ya jambo.
Ajambo.
Lione linaitikia kabisa. Huoni hata aibu. Ajambo.
Sasa nisitike kwa nini jamani? Ndo kashakuwa mpenzi wangu hivyo. Na hapa ndo nimekuja kukuaga rasmi. Maana kesho kutwa tu hapo ndo naolewa.
Kesho kutwa. Neema, kesho kutwa ndo unaolewa?
Mambo yameshawadia tayari. Alafu ngoja nikuulize swali. Mbona nilikuwa naongelea hili swala la ndoa una doubt sana? Shida nini? Haupendi niolewe? Eti.
Sio kwamba sitaki uolewe, hapana. Nikuulize swali.
Niulize.
Muda wote ambao umekutana na mimi, muda wote ambao tulivyokuwa tukikutana, hukuwa unahisi chochote?
Sijakuelewa kuhisi nini?
Yaani ukiwa na mimi, yani hakuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko? Mabadiliko gani?
Wewe mkubwa Neema, eh?
Sijakuelewa kabisa. Sawa mimi ni mkubwa ila sijaelewa mabadiliko nikiwa nayo ni mabadiliko gani?
Ah. Nei.
Siitwi Nei, naitwa Neila.
Okay, sawa. Neila. Acha leo tu nikwambie ukweli. Ni muda mrefu sana nimekaa na hili jambo. Yaani na limenitesa sana kiukweli. Nilikuwa nakosa tu muda sahihi wa kukupa, lakini naona kabisa huu ndio muda sahihi. Neila, wewe ni mwanamke pekee ambaye umeiteka sehemu kubwa ya moyo wangu. Yaani sijui hata nisemaje, ila kiukweli nikiwa na wewe najisikia amani sana. Yaani nikiwa na wewe nafarijika ndani ya moyo wangu. Kiukweli Neila, nakupenda sana. Nakupenda. Naomba uwe pamoja na mimi. Nei, please.
Umeshachelewa. Asei, umeshachelewa. Yaani tena umechelewa sana tu. Muda wote ulikuwa wapi? Mpaka imefika stage mimi ndo naenda kuolewa, ndo unakuja kuniambia maneno kama hayo.
Neila, nilikuwa nasubiria muda sahihi ndo nikwambie hili jambo. Neila, mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Usinifanyie hivyo, please. Usinifanyie hivyo. Nionee basi hata huruma, eh? Nionee huruma Neila. Nakupenda. Neila, nakupenda. Usinifanyie hivyo.
Asei, shida sio mimi, shida ni mjomba wangu. Na kingine umechelewa kuniambia. Yaani shida ipo kwako, wewe ndio uliochelewa kuniambia.
Neila, unaweza ukakataa pia, eh? Nionee basi hata huruma Neila, eh?
Wewe mjomba wangu unamjua kweli?
Neila, ukiondoka mimi nitabaki na nani Neila? Neila. Nionee huruma basi, nionee huruma. Nionee huruma Neila.
Nakuonea huruma lakini shida ndio hivyo umechelewa sasa.
Ah. Neila, please. Usiniache Neila, ukiniacha nitakufa mimi. Ukiniacha nitakufa mimi.
Asei, usijali. Mwanamke siko mimi peke yangu. Wanawake tuko wengi sana duniani. Kwa utapata zaidi yangu, tena ni mzuri. Sawa.
Neila, lakini mimi nakupenda wewe. Ah.
Ndio jaribu kumpenda mwingine sasa. Naam.
Naanzia wapi? Eh? Nilikuzoea wewe tu Neila. Ah.
Utapata mwingine usijali, sawa? Mimi nimekuja tu kukuaga.
Neila, please usiondoke. Neila, please usiondoke Neila.
Hapana.
Ah. Usiondoke Neila. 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 Neila, please usiniache Neila. Ah. Neila. Neila. Ah.
Aha! Karibuni jamani.
Ah, Mr. James.
Karibu sana Mr. Maebo.
Ah, tushakaribia.
Mmekuja mjomba.
Hey, Mr. James.
Karibu ndugu yangu.
Aisela jamani, umepoa sana leo.
Karibu kae.
Asante sana.
Mgeni. Karibu kae.
Asante sana.
Karibu kae. Ndugu zangu karibuni sana nyumbani jamani.
Asante sana bwana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Shafika.
Mmenifurahisha kweli surprise yenu hii.
Hukutegemea ndo tushafika hivyo sasa.
Basi karibuni jamani. Basi ngoja
Asante.
Asante sana.
bila kuchelewesha muda, ngoja nimuite binti mje muone.
Mapema shekhe.
Neila binti yangu. Binti yangu Neila. Neila binti yangu. Wewe unakaje ndani? Wageni wameshafika, hebu twende bwana. Hebu twende. Changamka binti yangu.
Ya he, mkwe huyo ehe. Karibu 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 sana karibu.
Sogea jamani.
Ehe.
Jamani. Sasa ndugu zanguni, kama mnavyoona, wamependezana hawajapendezana?
Aha. Wamependezana ili shangwe kabisa
Wamependezana.
Jamani, mnaona kwanza wamependezana.
yani. Na mimi nataka niondoke naye kabisa baba.
Au unasemaje?
Limeisha hilo. Limeisha hilo. Sasa sikiliza ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu.
Kitu chenyewe kabisa.
Inabidi twende tu nje kidogo, tuache kidogo na maneno ya mawili matatu.
Limeisha hilo, limeisha, usiwaze, umeisha.
Ankali, ankali, fanya basi mawili matatu.
Binti yangu Nei, naomba usiniaibishe.
Na sitaki kuja kuuliza maswali. Si unajua baba, mkwe ndo mume huyo.
Tuondokeni jamani. Mbona mnamwacha na mtoto? Mtoto, tuondoke. Acha kwanza wanangu watulie kwanza hapo.
Neila, salamu alaikum. Neila, upasi kuniogopa sawa? Mimi naenda kuwa mume wako. Tunapaswa tutengeneze familia iliyo bora baina yangu mimi na wewe. Unisikia Neila? Upasi kuniogopa kabisa. Nipo kwako, nahitaji kuonyesha upendo wa kweli na kweli nakupenda. Ingawa ni siku nyingi mimi na wewe hatujawahi kuonana, lakini tumepata nafasi hii moja mimi na wewe kuonana. Basi naomba tuitumie. Naomba uwe mke wangu, uwe mke bora, na mimi nitakuwa mume bora na kuahidi hilo. Sawa Neila?
Sasa mbona mtu mwenyewe unataka kunioa umekuja hapo umejifunika sura? Unamaanisha nini yani? Hmm? Yaani kivipi mbona unajifunika sura?
Neila, kuhusu hilo ondoa shaka. Niliongea na mjomba, itakuwa surprise kuona sura yangu, lakini acha nikuonyeshe.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Sei. Ukipenda niite Director Chundu Master. Bwana, wewe unaitwa nani hapa?
Kwa majina naitwa Barat Muhammad au niite B Mo.
Wewe dada ambaye una kipaji, unatamani kuigiza, tunakukaribisha sana tena sana. Uje uonyeshe kipaji chako.
Basi fursa ndo hii. Kwa mawasiliano zaidi piga namba inayopita chini ya skrini yako hapo.
Pia tumefungua akaunti zetu mpya. Bwana, YouTube tunapatikanaje?
YouTube tunapatikana kwa jina Chundu Master Films na TikTok ni Chundu Master.
TikTok Okay. Pia mashabiki zetu tunaomba sana support yenu, maana support yenu ni muhimu sana tena sana.
Bwana, support zenu mtatupa kupitia kwenye kusubscribe, washa notification, comment, like and share, na utapata maujuzi mengi zaidi. On WhatsApp channel, ingia tu follow pale, search Chundu Master TV, utatupata on WhatsApp na imani utatupenda.
Ukifanya hivyo utakuwa umetusapoti pakubwa sana. Pia tunawapenda sana mashabiki zetu. Oya bro, unaambia nini hapa?
Tunawapenda sana na bado kuna vitu vinakuja zaidi ya penzi langu.
Vigongo vikali vinakuja. Oya, one love.